Unakosea, lakini kila mwanadamu kuna namna ambavyo anamtazama Mungu apate kumsaidia. Sasa wakati najiuliza, naomba, Bwana akaniambia uaminifu ni swala la msingi sana katika maisha ya mtu anayetaka kukutana na Mungu. Watu wengi wanamtafuta Mungu, wanaomba, wanafunga, wanasoma neno, wanauzuia wakati mwingine ibada, lakini kuna maeneo ambayo hawajawa waaminifu. Uaminifu ni mtaji, Waswahili wanasema. Uaminifu ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya watu wakakuelewa. Uaminifu ni kitu ambacho kinaweza kikawafanya watu wakakupenda, kinaweza kikakufanya watu wakakukubali. Kama ambavyo ilivyo kwenye jamii, mtu asiye mwaminifu kwa mali za wenzake, mtu asiye mwaminifu kwa fedha za wenzake, mtu ambaye anakwambia nisaidie nitakurudishia, lakini asirudishe, ambavyo hawezi kuaminiwa, ndivyo ilivyo kwa Bwana. Unapoona Mungu umeokoka, unampenda Yesu, lakini kuna wengine ninavyozungumza wala hujaokoka, ni mtu tu wa kuja kuombewa na kuondoka. Bwana ameniambia jambo kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 19 na ule mstari wa 14 hadi wa 16. Wakati anaandaa andiko hilo Pastor Gideon ili alisome, nataka nikwambie huu ujumbe ya kwamba ni mbaya sana na ni hatari sana kumchokoza shetani au kumchokonoa shetani wakati hauna Yesu. Watu wengi wamejikuta kwenye madhara na matatizo kwa sababu wao siku zote wanapokwenda kwenye maombezi hawawaambii habari za kumpa Yesu maisha yao, bali wanawaambia habari za kuwaombea na kuwaacha. Lakini mimi ninavyojua kazi ya Yesu ilikuwa ni kuponya magonjwa, ni kuombea watu, kufungua waliofungwa. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kuvuta walio gizani waingie nuruni, wale wenye dhambi zipate kuoshwa. Sasa watu wengi wanamchokoza shetani, wanampiga shetani, wanamkemea shetani kwenye maombi, wanachokonoa vitu vya kiroho ikiwemo mizimu, majini, pamoja na wachawi na nguvu za giza na wakuu wa giza, lakini watu hao hawana Yesu. Kuna madhara makubwa sana ambayo yanatokea katika maisha yao ambayo wao hawajajua, lakini ni madhara makubwa. Na mimi nataka nikwambie kwenye ibada hii ya kwamba ukitaka Mungu akusaidie na ukitaka umkemee shetani, hakikisha unaye Yesu. Tusomee mtumishi wa Mungu Pastor Gideon.
Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 14, walikuwako wana saba wa mtu mmoja
Ndio. Twende haraka. Walikuwepo wana saba wa mtu mmoja aitwaye Skewa.
Myahudi kuhani mkuu,
Huyu jamaa alikuwa ni Myahudi tena kuhani mkuu, kiongozi wa dini.
waliofanya hivyo.
Waliofanya hivyo,
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namjua
Yesu namjua na Paulo namjua na mfahamu, lakini ninyi ni nani?
namfahamu, lakini ninyi ni wakina nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile
mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
wakiwa ni wako uchi katika miili yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kisa hiki ni cha watoto fulani wa baba mmoja ambaye alikuwa ni mwanadini. Watu wa Mungu, dini zilikuwepo. Dini ndio iliyomfanya Yesu akasulubiwa. Kila mtu hapa tukileta historia alikuwa na dini yake. Hata mimi nilikuwa na dini ya wazazi. Kuwa na dini haimaanishi wewe una Yesu. Na kuitwa Mkristo kaenda kanisani haimaanishi kwamba wewe uko na Yesu. Kuna tofauti ya kuwa Mkristo na kuna tofauti ya kuwa na Yesu. Watu wengi wako na dini lakini hawana Yesu. Sasa hawa watoto walikuwa ni watoto wa kiongozi ambaye alikuwa anaongoza ibada, ni kuhani, anakaa hekaluni anaongoza ibada, lakini hakuwa na Yesu huyu baba. Watoto wake wakamwona Paulo anahubiri, anakemea pepo kwa jina la Yesu. Wale watoto wakasema, na sisi Huyu Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wakakemea yule pepo, wakamwambia pepo, tunakuamuru kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo akawauliza, Paulo ninamjua, Yesu ninamjua, lakini ninyi ni wakina nani? Kuna wakati mwingine pepo unamkemea na kuuliza, who are you? I know Jesus. Namjua Yesu, namjua mtumishi wake, wewe ni nani? Na ndio maana nataka nikwambie, napingana na andiko ambalo watu wanasimama wanasema Mungu wa baba fulani nisaidie. Hakuwa hawezi kukusaidia kama hujampata kwanza Yesu. Ili upate msaada lazima kwanza umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utakapomuita Bwana atakuitikia. Sema amen. Bwana sifiwe. Biblia inasema huyu kijana akasema, nawajua ninyi. Paulo namjua, Yesu namjua. Sikiliza, kama hujaokoka halafu unaingia kwenye maombi, unaanza kusema na kusambaratisha shetani, unaanza kusema na kupiga pepo, unaanza kusema na kupiga mizimu, shetani mwenyewe anainuka, anaanza kusema huyu ni nani? Unatamka mizimu, mizimu inaanza kusema huyu ni nani anayenichokoza huyu, inaanza kukuangalia. Watu wengi wamepata madhara kwa sababu watumishi hawajawaambia ukweli ya kwamba ili upambane na shetani lazima uwe na Yesu, kwa sababu hakuna ubabe mbele za shetani. Mbabe ni mmoja aliyekwenda kaburini akamweka chini ya ulinzi, akamwambia sikiliza shetani, uko chini ya ulinzi, akamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu, kisha akapanda nazo, akatuambia sisi ambao tumempa Yesu maisha, akasema nawapa funguo, chochote ambacho mtakifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, mtakachokifungua duniani kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni. Nami niko mahali hapa nikwambie, usimchokoze pepo, usimchokoze mzimu, usimchokoze mchawi wakati hujampa Yesu maisha. Watu wengi wanapenda kuombewa, lakini kwenye maombi ndipo wanapoondoka na matatizo, kwa sababu uwe na uhakika ukimchokonoa pepo ukarudi kwenye ulevi, pepo atakumaliza. Ukimchokonoa shetani ukarudi kwenye tabia chafu, shetani atakumaliza. Niko mahali hapa nimtangazie mtu mmoja ambaye hajamkubali Yesu, mpe Yesu maisha kwa jina la Yesu. Yesu yuko hapa ili akusaidie. Acha, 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 acha hizo tabia. Mpe Yesu maisha leo akusaidie. Hata utakaposimama ukasema naamuru mizimu ya nyumbani inyamaze kimya, mizimu itanyamaza. Ikikuangalia ndani nasema Yesu, Yesu naye jina lako tunakujua kwamba limeandikwa kwenye ufalme wa Mungu, sisi hatukuhitaji tena, nenda nenda. Haleluya, kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa watu wengi wanakemea mapepo, unakwenda kwa mtumishi anakusema kanyaga kanyaga, piga pepo, unapiga, lakini Yesu hauna. Kinga yako ni nini wewe? Niko hapa nikwambie, acha mambo hayo, amua leo kumpa Yesu maisha. Achia dini, kabidhi dini kwa Yesu. Hata sisi tulikuwa na dini kama wewe, hata sisi tulitumikia dini kama wewe. Wakati mwingine uko mzima una dini hiyo hiyo, lakini tulipojua ukweli tukajua iko dini kweli inayomsema Yesu, lakini Yesu hayumo ndani, lakini yuko Yesu wa mbinguni aliyenifia kwenye msalaba kwa ajili yangu, aliyesulubiwa msalabani kwa ajili yangu. Tukaamua kuacha dini za wazazi, hata kama wazazi hawakutuelewa, wakasema watoto wamechanganyikiwa, kwa nini waache hii dini? Hawa watoto hawafai. Lakini leo wanatuona tunafaa, lakini leo wanatuita watoto, lakini leo wanatusalimia. Mpe Yesu maisha kwa jina la Yesu. Maisha ni ya kwako. Ukifa unakwenda peke yako, hautaenda na mama, hautaenda na baba, hautaenda na mtu yeyote, hautaenda na mume wako wewe. Mpe Yesu maisha leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anachokitaka kwa mtu ambaye anasema nimempa Yesu maisha, Mungu anachokitaka ni uaminifu. Mwambie mwenzako uaminifu. Muulize mwenzako, wewe ni mwaminifu? Haleluya. Ukiona mtu anajibiwa na Mungu, maana yake yule mtu ameaminiwa. Majibu ni kuaminiwa. Ukijibiwa maana yake Mungu amekuamini. Mungu waga hawekezi sehemu isiyoaminika. Halo? Sawa sawa wewe ambavyo uweze ukamsaidia mtu hela akakwambia bwana nikopeshe nitakurudishia, kama umwamini huwezi kumpa. Sasa ukiona Mungu amekujibu maana yake amekuamini. Na ndio maana ukiacha uaminifu mbele za Bwana kuna tofauti unaanza kuiona kwenye maisha yako. Ukiwa mwaminifu unaona mambo yanaenda, kama ni biashara inaenda, kama wewe ni mwaminifu kwenye kutoa zaka, kama Ni mwaminifu wa ibada, kama ni mwaminifu wa kufanya mambo mbele za Bwana, utaona vitu vinaenda vizuri vizuri, vinasogea kabisa, una amani. Lakini siku unapoacha uaminifu, unaona mambo yanakwenda vibaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikuamini lazima akujibu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Cheki maisha yako ambayo ukiamua kutembea kwa uaminifu mbele za Bwana, kuna utofauti na maisha ambayo ukiamua kuishi kivyovyote. Sisi ni Wakristo, lakini lazima usiishi kama wengine. Lazima uishi kama Kristo anavyotaka tuishi. Sema amina. Sema amina. Ukiaminiwa, Mungu anawekeza sehemu yenye uaminifu. Unataka Mungu awekeze kwako utajiri? Unataka Mungu awekeze kwako afya? Unataka Mungu awekeze kwako kibali? Unataka Mungu awekeze kwako milango mbalimbali ifunguke? Lazima utafute uaminifu mbele za Bwana. Haleluya. Tunapozungumza uaminifu, Mungu waga ana test. Kwenye uaminifu kuna jaribio, kuna test, kuna kamtihani pale ambapo Mungu anaachilia aone, je, huyu mtu ni mwaminifu. Na ndio maana uaminifu unaanzia kidogo kidogo. Uaminifu unaanzia chini. Usije ukadhani ukishindwa kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo kama Mungu ataweza kuachilia vitu vikubwa. Na ndio maana kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 16 na ule mstari wa 10, Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, yani sana, very minor, kidogo sana. Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana. Biblia inasema huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo sana huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Mungu anapima uaminifu katika jambo dogo. Kile unachoona ni kidogo, Mungu anakupima. Kwa sababu Mungu kama akiachilia kidogo ukashindwa kuwa mwaminifu, akiachilia kikubwa huwezi kuwa mwaminifu. Watu wa Mungu, lazima leo tumwambie Mungu tupe uaminifu ili utuamini. Bwana asifiwe sana. Bila hivyo tutakaa kwenye mikwamo ya kimaisha. Sio kwamba Mungu asikii maombi yako, sio kwamba kuomba kwako Mungu hakusikii, lakini kuna pointi Mungu anaitafuta, anaangalia huyu mtu nikiwekeza ataniacha, sio mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapozungumza uaminifu, uaminifu ni furaha ya Mungu. Mungu huwa anafurahi na kujivuna juu ya watu walio waaminifu. Ndio maana kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 7 Biblia inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Hiyo ni 6 mstari wa 7. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Bwana anafurahi sana unapoonyesha uaminifu. Watu wengi wamemchukiza Mungu kwa kutokuwa uaminifu, kwa kutokutembea kwa uaminifu. Sasa tunapozungumza uaminifu lazima uelewe, kama unasema unaye Roho Mtakatifu wakati wewe sio mwaminifu, maana yake umekosa tunda la kiroho ambalo linaitwa uaminifu. Ndio maana kwenye kitabu hiki, kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inazungumza matunda ya Roho. Ukisoma pale utaona anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Lakini mwisho anamaliza anasema uaminifu. Maana yake mtu mwaminifu ana tunda la Roho, na mtu mwenye tunda la Roho lazima matunda mengine anayoyataka ya kimwili, yale yanayomfurahisha Mungu, lazima yatatokea. Lakini huwezi ukapata matunda ya kuonekana kama ndani yako hauna tunda la Roho linaloitwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende watu wa Mungu taratibu. Nimesema nitakuwa haraka kidogo. Sasa unatakiwa uwe mwaminifu katika watu wafuatao. Hebu andika, uaminifu wa Mungu unaonekana kwa watu watatu. Lazima uwe mwaminifu kwa watu watatu au kwa maeneo matatu. Uaminifu utaonekana kwa maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kwa watu. Uaminifu kwa watu. Usije ukasema mimi nitakuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini kwa watu ambao unaishi nao wewe sio mwaminifu. Kwa boss ambao unamfanyia kazi wewe sio mwaminifu. Watu wengi wanadhani ukiwa mwaminifu kwa Mungu imetosha. Hata kwa, yani kabla ya Mungu usiyemuona, unayemwamini kwa njia ya imani, Ili Mungu aone uaminifu wako, lazima uwe mwaminifu kwa mtu unayeonana naye kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Luka 16:12, Biblia inasema na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu, Luka 16:12, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Ili andiko la ajabu sana. Binti, kaka, umeajiriwa kwenye ofisi ya mtu, kuwa mwaminifu, fanya kazi kwa uaminifu, usiibe. Halo? Halo? Unakuta mtu anamfanyia mtu anasema, natamani siku moja niwe na ofisi yangu, lakini uaminifu ni sifuri. Hujapewa pesa, unachomoa, unaondoka na unasema Mungu unajua, hii ni ya kula jioni, Mungu unajua. Mungu hajui, Mungu hajuagi wizi. Unaondoka nayo, mtu anakupa kazi, anakuambia ifanye vizuri, unafanya unavyojua, unalipua lipua, la msingi akulipe. Sasa Biblia inasema kama hujao mwaminifu kwa mali ya mwenzako, nani atakayekupa mali yako? Anayetupa mali ni Mungu. Fanya kazi kwa uaminifu. Hata kama mko 10, watu wanasuka mpango wa kuiba na unaona kabisa kuna manufaa, waambie mimi nitoe. Halo? Halo? Waambie mimi sitahusika. Nataka niwe mwaminifu kwa mali ya bosi wangu, kwa sababu kitabu cha Luka 16:12 nasema na kama sitakuwa mwaminifu katika mali ya huyu bosi wangu, ni nani atakayenipa mimi mali yangu? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana asifiwe. Hakuna watu ambao wako rafu kama watu wa Mungu. Unampa kazi ya kufanyia na kuharibia. Halafu anajua hau unakuta anadhulumu hata pesa ya mtu. Ukimdai anakuambia mbona mkali, si umeokoka? Wokovu na pesa havihusiani my friend. Lete pesa yangu bwana. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wa Mungu huwaga wanamsingizia Mungu. Sasa kama ukiona unafanya hivyo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Inasema apandacho mtu ndicho. Huwezi kupanda wizi ukafikiria utavuna mali. Hata wewe ukifungua ofisi utaibiwa tu. Mwambie mwenzako uaminifu. Mwambie uaminifu kwa watu. Halo, una duka, unauza duka. Usibinye munzani. Badala ya kupima kilo moja ukapima robo tatu, ni dhambi. Unaelewa vizuri? Halo, unabinya munzani. Una ukorokocha, unaambia nikorokochea hapo robo iondoke. Au unabucha unakorokocha ili robo baki nayo. Huwezi kufika mbali. Mungu anachoangalia ni uaminifu. Mungu akishaona umekuwa mwaminifu kwa watu ambao unapishana nao kila siku, Mungu anaachilia. Anaachilia automatic. Bwana asifiwe. Kama unaniwapunga mkono namna hii.